Anasema ni asante.
Yes.
Jana nilikuwa hapa, nilileta shida ya mzee wangu vile ako na sukari na hakuwa Nilikuwa hapa jana.
Ulikuwa hapa jana. Wow.
Sasa tuliombea mzee wangu, imagine hakuwa anakula, analala kama mzigo. Sasa nilipata upako wa mafuta jana, nikafunja madhabahu ya ile namba 7. Kufika nyumbani nikapata mzee wangu ako sawa. Usiku alilala vizuri.
Na imagine.
Akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia nilienda kwa Pastor Gilad.
Imagine nilikuona ulitoa sadaka ya mwisho ya watu wote. Sadaka yako ilibaki pale bila mtu kuchukua, ikachukuliwa baadaye.
Sasa mzee aliniambia leo nataka kuona huyo Gilad. Tumekuja na yeye na mtoto.
Ako wapi?
Ndio yule huko.
Aliyelazwa. Hey! Ako kule, nisalimie tu. Nisalimie tu.
Amen.
Ii.
Amepona katika jina la Yesu na ile madawa alipewa jana alika.
Baba nisalimie huko kwa kona tu. Kamera. Hata wivu.
Amen. Mungu ni mwema, ukiwa na imani shida zote zinaisha.
Upone na upone na upone na upone. Na mtu aseme yes.
Amen.
Kama
Mchana tunakuwa hospitali, analazwa huko, anapatiwa maji chupa 2, alafu tunaambiwa amepona. Tukifika kwa nyumba sukari inaongeza inaenda juu, tena tunarudi.
yuko Mungu anayekausha ugonjwa wa sukari. Ako kwa ibada ya upako hapa.
Amen.
Njoo, njoo hapa.
Amen. Njoo hapa mponye, mtapona.
Sasa
Imagine mwenye ako na shida atapona kwa imani. Amen.